Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya siku ya leo ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu. Majina yangu ninaitwa Pastor Nduhiu, nimeokoka Yesu. Wednesday hapa Christian Foundation Fellowship Gikambura, na jambo la kwanza niweze kuapologize kwa sababu ya shida kiasi ya mitambo, but we are back in Jesus name. Na ninajua ya kwamba Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Tuamini, tuombe. Bwana, kwa jina la Kristo Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wakati na nafasi hii nimepata niweze kuhubiria watu wako. Naomba ukanipe neema, uwezo na mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe unaweza mambo yote. Neno lako litaka baraka na likaweze kuwainua katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Mahali popote ulipo katika nchi yetu ya Kenya, katika mji wa Gikambura, maeneo ambayo imetukaribia, hata nje ya taifa letu la nchi ya Kenya, we want to welcome you in our na atawatenda mema. Ningependa nikaweze kuongea la encouragement ama neno la himizo, kwa sababu nimekuwa nikiomba Bwana mchana wa siku ya leo, ni neno gani nitanena katika ushirika wa siku ya leo, na Bwana akanipatia neno katika Psalms 40, Psalms 40, pale mstari wa kwanza, kwa sababu kuna watu wengi wamefika mwisho, kuna watu wengi mioyo yao imeinama, kuna watu wengi wamejawa na kilio katika mioyo yao, so they need a word of encouragement. Na kwa sababu neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni uhai. Kwa hivyo unapolisikia litabadilisha na litakuinua yako. Kumbuka wakati wana wa Israeli walipogojeka, Bwana alituma neno lake, na Biblia inasema ya kwamba neno likawaponya. So the word of God can heal your life, can heal your spirit, your soul, katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo tuangalie hili neno linasema ya kwamba Psalms 40 verse 1, nalimngoja Bwana kwa saburi. Ya Kiingereza inasema I waited patiently for the Lord. Kuna mtu ako mahali pale, umengojea Bwana, umefika mwisho. Bwana apewe sifa. Unaona kana kwamba hakuna Mungu, umefunga siku 40, siku 21, siku moja, umeomba maombi mengi sana, but the more you pray, the more it become worse in your life. Nataka nikuambie ya kwamba jioni ya siku ya leo, never give up, because David waited upon the Lord patiently. Na Biblia inatufundisha ya kwamba Daudi wa mahali. So it is good to wait upon the Lord wherever you are in that situation. Wacha nikuambie jioni ya siku ya leo, Bwana hahitaji bodi ama wazee ili aulizie njia ya kukuja kwako. Nataka nikuambie, anakujua kwa jina lako. Bwana wetu pewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba macho yake inazunguka, inatazama ili akaweze kuonyeshana nguvu zake katika maisha ya mtu. Nakwambia jioni ya siku ya leo, it is good to be patient when you are waiting upon the Lord. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba akaniinamia akakisikia kilio changu. Imagine we, angalia Daudi mahali alikuwa. Biblia inatuonyesha Daudi alikuwa mahali chini, alikuwa mahali chini, alikuwa ndani ya shimo. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo hangeweza kujitoa wewe mwenyewe. Hata jioni ya siku ya leo, wewe mahali uko katika hiyo hali, Katika hiyo ugonjwa, hata wewe haujijui, hauwezi kujitoa pale. Umejaribu, daktari ameshindwa, umejaribu mitishamba imeshindwa. Bwana apewe sifa. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu katika miaka 12, Biblia inasema ya kwamba aligharimikia akitafuta uponyaji, akaenda kwa waganga, akaenda kwa mitishamba, lakini hangepata uponyaji. Bwana apewe sifa. Until the day alisikia ya kwamba Yesu anapita, akapita katikati ya watu, akagusa vazi. Siku yake ya uponyaji ilikuwa ni hiyo siku. So it is good to wait upon the Lord. Your time has come. Bwana apewe sifa. Nataka nikuambia kwamba this is not the time that you are supposed to give up. Hapana, it is the time that you be strong and courageous because God knows you by your name. Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba akaniinamia, akakisikia kilio changu. Mahali Daudi alikuwa analia. Bwana apewe sifa. Na nikusema ya kwamba mtu wako mahali ambapo analia sio mahali pazuri, sio mahali pa kucheka, ni mahali ambapo hata wewe uko dakika hii, wewe ni kulia tu, unalia ndani ya moyo wako na nje ya maisha ya mwili wako hatuoni ukilia, lakini kuna watu wengi jioni ya leo wanalia katika ndani ya mioyo yao, in their spirit, in their soul, they are crying. Bwana apewe sifa, kwa sababu wamengojea Mungu, wanaona kana kwamba Mungu amekawia. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu Ngai witũ ndahiũhaga, ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Inaweza kuwa by the time umefika mwisho, mahali umekosa nguvu, inaweza kuwa hapo unasikia kugive up. Ndio Bwana amepanga that today in this night ya kwamba maisha yako will turn around in Jesus name. Na kuambia ya kwamba Daudi alikuwa mahali alikuwa analia. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mmoja siku ya leo analia kwa sababu amesukumwa na mambo. Mwingine amesukumwa na school fees ya watoto. Kila wakati mtoto akienda shule anarudishwa nyumbani. Bwana apewe sifa. Kila wakati landlord wako. Nataka nikuambie, never give up, wait upon the Lord. Anakuja because he is seeking, macho yake inatazama ili akaonyeshane nguvu zake kwa wale ambao wanamngojea. Bwana wetu apewe sifa. And the Bible says ya kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu. Maandiko inatufundisha ya kwamba Daudi alikuwa ndani ya shimo. Jioni ya siku ya leo, sijui uko katika shimo gani. Kuna mwingine yako shimo ya madeni, kuna mwingine yako shimo ya vita. Bwana apewe sifa. Katika hiyo familia haukai kwa amani, you are in law hakupei amani. Bwana apewe sifa. Your brothers hawakupei amani, your neighbor hakupei amani. Bwana apewe sifa. Hata mahali unafanyia kazi hauna amani, unasukumwa pande zote. Bwana wetu apewe sifa. Nimekuja kusema jioni ya siku ya leo, kuna mtu Mungu la uharibifu. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo uko hautaishia pale, hapana. Hata kana kwamba unaona ya kwamba umefika mwisho, nimetumwa na Bwana jioni ya leo nikwambie, hautaishia hapo. Bwana apewe sifa, hautaishia hapo. Many are the affliction that come to us, but God anatuokoa kwa yote. Bwana wetu ainuliwe sana. Nimekuja kutangaza hautaishia hapo, hautakufia hapo, hapana. You are going to live katika jina la Yesu, kwa maana Mungu ameshuka ili apandishe mtu mmoja kutoka shimo la uharibifu, hiyo shimo la mateso, hiyo shimo kila wakati ni kulia, kila wakati ni kuhangaishwa, mateso ni mengi inapata wenye haki, lakini Bwana anatuokoa kwa yote. Bwana wetu ni sana. Nasikia ndani yangu ya kwamba kuna mtu siku ya leo anatolewa katika shimo la uharibifu Umetesekea hapo sana, but God is coming to change that situation, that life in Jesus name. Amini Bwana, believe in God na utafute uso wake Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba toka udongo wa utelezi, kuna mtu mwingine ako katika hali ya kuteleza. Unaanzisha kitu ni kana kwamba unateleza, hauamuki, na ukiamka unateleza na unaanguka. Umeanzisha biashara imeanguka, na kuambia ya kwamba wewe uko katika hali ya utelezi, katika hiyo udongo, Bwana atakupatia nguvu na utasimama katika jina la Yesu. Atakushika na mkono wake. Bwana apewe sifa. Naomba Mungu akutoe katika hiyo maisha ya kuteleza. Kila wakati uko juu, wakati mwingine uko chini, haujajielewa. Bwana apewe sifa. Mpaka unashindwa, maisha yangu itasimama lini? Jamii yangu itasimama lini? Bwana apewe sifa. Kwa sababu wewe ni kuteleza, na ukiteleza hakuna kuendelea mbele. You remain in one level, hakuna kuendelea. Unateleza, unaanguka. Na kuambia siku ya leo, Bwana anakutoa katika hiyo utelezi katika jina la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba akaisimamisha miguu yangu mwambani. Angalia ya kwamba mtu ambaye ako katika shimo na mtu ambaye anateleza, kwa maana ukiteleza unaanguka. Ni kusema ya kwamba umewekwa mara mingi katika mwili wako, miguu yako imekosa nguvu. So Bwana ndiye atakaye kushika na mkono wake wa kuume akusimamishe, asimamishe hiyo miguu, aipatie nguvu tena, hiyo mifupa ipokee nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba atakusimamisha katika mwamba. Haleluya! Mwingine amejaribu kusimama katika wokovu, katika imani, kumeshindikana, but this evening Bwana anakuja kukusimamisha juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini ameshindwa, anaokoka, anarudi nyuma, kazi yake ni kuteleza, miguu yake imekosa nguvu, mwili wake umekosa nguvu. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana anakushika na mkono wake katika jina la Yesu, akaziimarisha hatua zangu. Imagine, and establish. Ya Kiingereza inasema he brought me up out of the miry clay and set my feet upon a rock and established my goings. Bwana apewe sifa. Hata hatua zako zinabarikiwa, anaziimarisha, hautaanguka tena. Bwana wetu apewe sifa. Hautateleza tena, kwa maana hatua zako zitaimarishwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ni yeye akupatiaye nguvu. Hautashindwa katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba akishamaliza hiyo mambo yote, mwili wako urudiwe na nguvu zake, usimame imara katika jina la Yesu. Anasema jambo lingine atafanya, na hivi ndivyo atakavyofanya: atatia wimbo mpya kinywani mwangu. Maandiko inasema ya kwamba kuna wimbo, na wimbo mpya ni kusema ya kwamba kuna jambo jipya litafanyika katika maisha yako ambaye haukuwa naye, haukuwa umetarajia, but God is going to change the tune. Bwana apewe sifa. Umeimba wimbo ya mpya katika kinywa chako. Bwana apewe sifa. Utaimba wimbo mpya katika kinywa chako, na ndiyo sifa zake Mungu wetu, na wengi wataona na kuogopa. Na hivyo ndivyo ninakuombea jioni ya siku ya leo, ya kwamba Bwana akatende muujiza, akatende jambo jipya. Bwana wetu iwe sana. Watu ambao wanakunena, watu ambao walikupiga wakasema haujielewi, haujui mbele wala nyuma, wakaongea vile waliongea na wakakupangia vile walikupangia.
Naomba Bwana jioni ya siku ya leo ya kwamba wengi wataona ishara na wengi watasikia ile wimbo Bwana ameweka kwa kinywa chako, na wataona na wataogopa na watakuwa na ushuhuda wa vile Bwana anachukua mnyonge ama anachukua masikini kutoka kwa mavumbi, anamuinua juu, anakula na wafalme. Bwana wetu apewe sifa. Umengojea Bwana na umezunguka na makaratasi yako. I declare this evening ya kwamba hiyo kuzunguka kumefika mwisho. Haleluya! Kwa maana kuna wimbo na wengi wataona, watashangaa na wataamini ya kwamba kweli yule Mungu ambaye ulikuwa unangojea amefika kwako. Bwana wetu apewe sifa. No anaongea juu ya maisha yako, no matter vile walipanga juu ya maisha yako, lakini Bwana anabadilisha maisha. Bwana apewe sifa. Wengi wataona, na ninaomba jioni ya siku ya leo Bwana atende muujiza tu katika maisha yako, watu waone, ikajulikane ya kwamba kuna Mungu anainua, ya kwamba kuna Mungu anaponya katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba nao watamtumainia Bwana. Naomba kufanyike jambo even to my life, even to the church of God, even to our members. Bwana apewe sifa. Naomba kufanyike jambo in the nation, in our village, in our area, kufanyike jambo litakalofanya watu wale wanamdhihaki Mungu waweze kumtumainia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna jambo litafanyika juu ya maisha ya mtu na wengi watamtumainia Bwana. Inaweza kuwa watu wamekuangalia, inaweza kuwa watu wamekuangalia, wameangalia hiyo nyumba, wameangalia hiyo ndoa, imekuwa ndio wanakula naye usiku wakiongea juu yako, lakini Bwana afanye jambo litakalofanya wanaokudhihaki wamtumainie Bwana na waamini huyo Mungu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Musa akasema, itajulikana aje ya kwamba Mungu uko pamoja nasi? Bwana aliashiria uwepo wake ukaenenda pamoja na wao. Naomba ishara ifanyike katika maisha ya mtu jioni ya leo katika jina la Yesu. Umedhihakiwa ya kuto the evil spirit that is working. Haleluya! Ni roho ya dhihaka, ya kudhihaki watu, lakini naomba ishara ifanyike kwa mtu mmoja, watu wakamwamini Bwana, wakamtumainie Bwana katika jina la Yesu. Hata kwa maisha yangu naomba kufanyike jambo that will change the even here I preach. Naomba Mungu afanye jambo litafanya watu wamtumainie, waseme ya kwamba kumbe kuna Mungu kwa wale wanamngojea. Bwana apewe sifa. Kuna Mungu kwa wale wanamngojea. Itajulikana ya kwamba Mungu wako pamoja na wewe. Bwana wetu apewe sifa. Anasema ya kwamba heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Ni vizuri mpendwa, hata kama tunamngojea Bwana, washeni tumfanye Bwana awe tumaini la maisha yetu katika jina la Yesu. Kitabu cha Maombolezo, tuone kitabu cha Maombolezo 3, Maombolezo 3 mstari wa 25. Maombolezo 3 mstari wa hao wanaomngojea. The Lord is good unto them that wait for him. Bwana apewe sifa. Ati maandiko inasema Bwana ni mwema kwa wale wanamngojea. So Bwana atakuwa mwema kwako na atakuwa mwema kwangu. Na Mungu akikutazama na jicho lake, your life will change katika jina la Kristo Yesu. Na hiyo kwa hiyo nafsi yangu itamtafutaye, to the soul that seeketh him. So the Lord is good to those who wait upon him and those who seek him. Bwana apewe sifa. Naomba jioni ya siku ya leo Bwana awe mwema katika maisha yetu, awe mwema katika maisha yako. Tafuta Bwana na Mungu atakuwa mwema kwako. Bwana apewe sifa. Mungu hapendi kuchukia watu, alituumba kwa mfano wake. Kila Mungu anashukia ni dhambi ndani ya mtu, na hiyo ndio inafanya atutenge na uso wake. Lakini Bwana ni mwema na ni mwaminifu kwa wale wanamngojea na wale wanaomtafuta katika jina la Yesu. God is coming in your life. God is coming to change your life. Bwana apewe sifa. The last one, katika Isaia, Biblia inasema hivi ya kwamba Isaia 40, the one you know, verse 31. I'm speaking about neno la himizo la kungojea Bwana. Biblia inasema ya kwamba but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Ndiyo pale Daudi akasema ya kwamba akaisimamisha miguu yangu kwa sababu ilikuwa imekosa nguvu. So God is going to renew the strength. Hata Biblia inasema ya kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. May you receive new power in your life, new strength in your life, katika jina la Yesu. Na watapata juu kwa bawa kama tai. Ndahoya Ngai amũkue kĩnda yaya. Bwana apewe sifa. Awapatie mabawa kama tai. Katika hiyo hali uinuliwe, watu washangae nini kimefanyika, because Mungu huwa anatenda muujiza. A miracle is happening in your life, na utapaa juu kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda na miguu wala hawatazimia. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo nguvu Bwana anaenda kuashiria kwa wale ambao wanamngojea katika jina la Yesu. Nataka jioni ya siku ya leo, kwa sababu kuna mtu nimenena na yeye jioni ya leo ambaye hatuoni machozi katika mwili wako, but inside wewe unalia kwa jambo unalipitia mpaka unashindwa nani unaweza elezea hili jambo. Nataka nikuambie, God is coming. Mungu anakuja kubadilisha. Bwana apewe sifa. Hautaishi kulia. Hiyo kilio ndani ya moyo kinafika mwisho. Na kwa hivyo nataka nikuombee dakika moja na utabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba kwa sababu ya mtazamaji jioni ya leo. Kuna mtu analia ndani ya moyo wake, katika roho yake, katika jina la Yesu. Naomba hiyo kilio Baba kifike mwisho kwa jina lako Bwana. Ninaomba hiyo vita Baba ikafike mwisho. Naomba hiyo mateso Bwana ikafike mwisho kwa jina lako Mfalme. Naombea mtu ambaye ako katika hali ya utelezi, hawezi kusimama, anajaribu kusimama, anateleza, anaanguka, hawezi kuendelea. Baba, ninakuomba ukamtie nguvu tena katika jina la Yesu, ukamtoe katika udongo. Na ninakuomba jioni ya leo ya kwamba ukawapatie mabawa wakapae juu kama tai, kabadilisha maisha yao Bwana, ukaponye hiyo ugonjwa, kaondoe hiyo shida katika hiyo jamii, katika hiyo maisha ya mtu, katika jina la Yesu. Ninakuinua Mwokozi, kwa maana kuna roho umebadilisha, kuna mtu umebadilisha kupitia hili neno la himizo jioni ya leo, katika jina la Yesu. Kwa maana wale wote wanaokungojea Baba, juu kama tai katika jina la Yesu. Toa watu katika hiyo mashimo ya mashida na kulemewa katika jina la Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutende mema kwa sababu ya tune in katika TV inaitwa Ndurumeni TV. Nitakuwa live mahali pale nikiongea neno la Mungu na kukaribisha kesho saa 5 mpaka saa 7 tusikie neno la Bwana na tusikie mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, na najua ya kwamba utabarikiwa, utakuwa baraka. Live on air in that TV and in Facebook, utakuwa live pale. So ninakuomba ukashare, comment, like na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Mungu akubariki as you support us. Amen. Amen.